Kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimetoka kukuletea story kuhusiana na Zari Boss Lady pamoja na shabiki yake Zari Nation. Kule bwana, nimetoka kukuletea story kwamba bwana Zari Nation aliweza kuzungumza kuhusiana na penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwamba bwana ni watu ambao wanaforce kiki ili tu waweze kuzungumziwa mitandaoni, wanaforce trending, unajua zile. Lakini Zari Boss Lady yeye ni mtu ambaye ana trend bila kiki. Yeye ni mtu ambaye ana trend automatically. Ni mtu ambaye kaumbiwa hivyo yani. Ana hiyo nini? Ana hiyo bahati ya kuwa ana trend bila hata kiki, ndivyo wanavyoamini mashabiki zake. Sasa huyu Zari Nation yeye alikuja tu na kuandika kwamba bosi wangu una trend bila kiki. Anasema kile kikuku cha kienyeji kimetolewa ushamba kwenda Ulaya, yeye kinajiona kiko mbinguni. Anasema kweli ushamba ni mzigo, wenyewe wanashindana na kwamba wenyewe wanashindana na makonde. Anasema kiki ni ngumu sana mjini, alafu akaweka emoji za kuchekacheka. Sasa kuku wa kienyeji maanake alikuwa anamaanisha Zuhura Kopa Zuchu. So Zari Nation hapa tu Zari Boss Lady akaja akamjibu Zari Nation kwa kumwambia kwamba kama wanajizungumzia wenyewe, anasema nobody, hakuna mtu would care to listen, hakuna mtu atakayejali kuwasikiliza. Anasema kama wanajizungumzia wenyewe hakuna mtu ambaye atawajali kuwasikiliza. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana akaja akaona hiyo kitu na amekuja hapa kuposti, alafu nakuja na kuzungumza kutoa neno lake. Anasema kumbe Zari Boss Lady anaonaga wivu kwa Zuchu na Diamond Platnumz. Kumbe Zari Boss Lady naye anaona wivu eh. Anaendelea kwa kusema kwamba kumbe Zari anaumia ila anajikazaga tu kuwaona Mondi na Zuchu hapo French. Anasema kwani bibi na wewe si upo bize na firstborn wako and nobody cares, au umejisahaulisha nini? Kwamba kwani jamani, eti wewe bibi si uko bize na firstborn wako. Huyu akaja akasema bitu kinao, hebu muache mtoto ale maisha. Anasema na Zuchu wewe zamu yako. Anasema kwamba hebu bitu kinao, hebu muache mtoto ale maisha na Zuchu, wewe zamu yako ishaisha na ishapita, si umepata firstborn wako, tulia. Anasema domo sio wako tena, huwezi kumiliki. Anakatikiwa mauno, wewe huyawezi tena, umeshazeeka mama. Zee, zee, zee. Kwamba Diamond Platnumz anapewa mauno, anapewa mauno ya ufundi. Zari Boss Lady hawezi kumkatikia tena hayo kwa sababu kashazeeka, umri wako umeenda. Mwingine akaja akasema kwamba bado anateseka, kumbe Zari Boss Lady. Anasema kwamba makali anajitungia kwamba bado unateseka Zari, Zari makali unajitungia as usual du. Sijui maana gani huyu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba jaribu funga data alafu fungue tena. Mwingine akaja akasema Zuchu wangu mdogo, kwamba Zuchu wangu, Zuchu wangu mdogo wangu ringa. Anasema dada, sasa hivi dunia ni yako. Anasema wakuache mdogo wangu. Anasema kwamba shikilia hapo hapo. Anasema roho izidi kumuuma huyu mzee. Anasema you are so beautiful, mashallah. Anasema kwamba hata bado kwamba hapa bado atasubiri sana. Yani Zari Boss Lady kwa Zuchu bado atasubiri sana. Wanamwambia Zuchu shikilia hapo hapo mama. Roho izidi kumuuma zaidi na zaidi. Shikilia hapo hapo, roho izidi kumuuma zaidi na zaidi. Kwa sababu Yesu alijifanya. Mwingine akaja akasema kwamba naye huyu zilipendwa wapi? Anasema na sisi kwamba na sisi ameshafunga dridi. Na sisi ameshafunga dridi. Mwingine akaja akasema please, sijui tatizo ni nini ila kwenye za moto napata shida. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba hapo sasa Zuchu kazuri bwana, kanampenda kweli kweli Diamond na Diamond anakapenda pia. Kwa sababu kwamba kweli Zari ni kiazi. Anasema katukanwa ila yeye hajui. Zuchu kuitwa kuku wa kienyeji manake yeye ni wa kisasa na tabia ya kuku wa kisasa hana radha na ni flex mpaka nyama yake.
Anasema timu yake inamtukana mwenyewe alafu mwenyewe anakuja kucomment na kujichekeresha. Kwamba eti Zuchu kuitwa kuku wa kienyeji manake ni mtu ambaye hajui masajari, mtu ambaye hajui njia kwenda Uturuki, kama Aristotle anavyosema, Zuchu mama hauna kiuno, kiuno chako kidogo, tumbo lako alipo, chuchu zako zimesimama. Na Zuchu anasema kwamba mwanaume ambaye atampoteza yeye, basi huyo mwanaume hana akili, huyo mwanaume atajuta mpaka kifo chake kitakapompata, kwa sababu huwezi kumwacha mwanamke mwenye chuchu ndogo, mwenye kiuno kidogo na mwenye tumbo flat. Anasema Zuchu utampata wapi mwanamke kama huyo? So huyu hapa pia anamwambia kwamba bwana Zari the Boss Lady wanamtukana yeye bila kujua, kwa sababu mashabiki zake wanaamini kwamba Zuchu hana mambo ya surgery, ndio maana wanamuita kuku wa kienyeji, lakini yeye Zari the Boss Lady ni kuku wa kisasa kwa sababu mwili wake wote ni feki, mwili wake wote ni surgery, mwili wake wote ni Uturuki tu. Yakaja akasema kwamba kweli kabisa. Mwingine akaja akasema huyu bibi kizee anang'ang'ania ya ujana, anasema kwamba ana pepo la dudu za watoto. Anasema kwamba akae mbali kabisa na hii kapo. Mwingine akaja akasema lazima aumie, anasema toka toke yeye amekuwa na Diamond Platnumz, kwamba lazima aumie toka yeye toka amekuwa na Diamond na kumzalia kote kule. Anasema lakini hajawahi kupelekwa French, alafu aje aone Zuchu kapelekwa. Inauma sana ise, inauma sana ise, na inachoma kama pasi. Lakini mbona walishaenda mara nyingi tu, kwa sababu kuna picha zingine Mama Dangote alikuwa anaposti zamani sana. Waliendaga tena familia yote, Mama Dangote, Diamond na Zari the Boss Lady na watoto wake nini, mara nyingi yani waishagaenda kule. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.